Eh, nani mwenzangu? Umekumbuka nini kutoka kwangu leo? Yaani wewe unipigie mimi simu. Huwezi kuishi bila mimi? Wewe si ndio uliyeniacha ukasema mimi sio mtu bora kwa ajili ya maisha yako. Ukasema nitafute mtu mwingine wa kuwa naye mwenye hadhi za chini kama mimi. Imekuwaje leo unasema umeshindwa kuishi bila mimi? Ukaniacha nikaishi kwenye wakati mgumu, nikateseka sana. Nikapambana, nikajitahidi, wakati mwingine kula nikashindwa. Nikasema nijifunze kuishi bila wewe. Ukanifanya nikatembea peke yangu, nikaishi peke yangu. Ulikuwa hujui tu kwamba unanifundisha kuwa imara zaidi. Ulinifundisha kutembea peke yangu wakati huo. Leo hii inaonekana sasa ninahitajika tena kwenye maisha yako. Hapana. Uliniacha wakati sina kitu, ukaniacha nipambane, nikaishi peke yangu, nikateseka. Kwa sababu kipindi kile nilionekana kama takataka, umbwa takataka kwenye maisha yako. Kwa hiyo haina namna nyingine, mimi siwezi kurudi nyuma. Naendelea tu mbele na safari. Kama uliniacha nikiwa kwa wakati mgumu, basi nitaishi hivyo mpaka mwisho. Sitorudi nyuma na nitaishi mwenyewe. Ulitaka niishi hivyo. Sina nafasi ya kukaribisha tena mtu mwingine kwenye maisha yangu. Ikitokea nyakati ngumu, nyakati rahisi, maana sidhani kama kuna wakati mgumu nitapitia zaidi ya ule wakati ambao nilikuwa na wewe. Yaani sitafananisha tena. Na expectations zangu kuhusu wewe hazitajirudia tena kuhisi kama wewe ni mtu ambaye unaweza kuwa ni mtu wa muhimu zaidi kwenye maisha. Mtu wa muhimu zaidi kwenye maisha ni mimi, sitaki kuumia tena. Ninatakiwa kuishi mwenyewe. Kama haunielewi basi it is up to you, but utaendelea kuumiza tu moyo wako bure, kwa sababu umeshanifanya moyo wangu ukakaa na kutu, na hiyo kutu hakuna dawa inaweza kuifanya ikatoka. Pole sana, huo wakati umekwisha, hautajirudia tena. Kwa hili, ngoja niendelee na shughuli zangu, nataka niwahi kufika na kwenda. Wewe nani?